Wanakuita nani?
Naitwa Meshaki.
Meshaki, mshabiki wa timu gani?
Mnyama Msimbazi.
Mnyama Msimbazi, yaani ubaya bwela.
Ubaya ubwela.
Leo kwa siku ya leo kutakuwa na dabi.
Siku ya leo kuna dabi kubwa, ni dabi kubwa, dabi kubwa ukiangalia inatazamwa barani Afrika. Yaani ukizungumzia mnyama, ukizungumzia Young African, ukizungumzia dabi ya Tanzania, Kariakoo dabi, ndio hii siku ya leo hii.
Yaani unazungumzia mchezo mpira wa miguu hapa Tanzania.
Mpira wa miguu hapa Tanzania hapa, ambao leo wahisani wetu leo ndio tunatafuta ngao ya jamii hiyo.
Vipi, unazungumziaje kuhusiana na hiyo game?
Game ukiangalia game ni nzuri, mchezo utakuwa mzuri, lakini mchezo utakuwa ni mgumu. Mchezo utakuwa mgumu kwa sababu mpira wa mzi dakika 90. Dakika 90 ni zamu za mpira zifuatwe. Dakika 90 ina maana ukiangalia mfano mnyama kama mnyama na wachezaji wazuri, lakini ni igizo jipya tayari, vipaji vipo ila ni vipya. Kwa hiyo hatuwezi tukasema kwamba oh, ni wazuri sana, hapana, maana dakika 90 zitakazoweza amua. Kuna matokeo, kuna kushinda, kuna kufungwa, kuna kutoa sare, lakini yote matokeo yakiwa yanapatikana ndani ya dakika 90, ila unyama mwingi sana.
Unyama mwingi. Kwa hiyo una uhakika katika hii timu yako na usajili waliofanya mnaweza kuibuka na ushindi?
Ushindi upo, ila njia ni nyembamba sana. Naposema ushindi upo, ina maana ukiangalia mpinzani wetu mfano kama Yanga, Yanga na wachezaji wazuri, na ukiangalia msimu huu hajasajili ila kaweka wachezaji wachache. Kwa hiyo Yanga yuko vizuri, profile yake iko vizuri, yuko vizuri kiujumla, lakini mpira ndio wanasema dakika 90. Ukiangalia mnyama katoa watu wengi sana, kaingiza wachezaji wengi sana wapya. Kwa hiyo mi kitu nachoona dakika 90, siwezi nikasema tunafungwa au tunashinda, ila kuna kutoa sare, kuna kushinda 2-1, yote matokeo yote nakubaliana matokeo dakika 90. Lakini nikiangalia mashabiki wenzangu upande wa mnyama, tutulie, tuwe na subira, tusiwe na maneno mengi, maana timu sasa ni mpya, kocha ni mpya, uongozi utulie. Tunaomba kocha aweze kutengenezea si timu msimu ujao. Naamini kisasi kipo kitarudi, yaani zile tano alizotupiga mtani, naamini msimu ujao tutazirudisha, ila siku ya leo useme uingie uwanjani utake zile tano zirudishe, la hasha, sio hivyo. Mchezo wa leo ni mgumu sana, kwa maana sisi Yanga tunamfahamu, ila ye Yanga sisi hatufahamu, kwa maana wachezaji ni wageni, kocha mgeni. Kwa hiyo Yanga kwetu sisi yeye ni ngumu sana, ila sisi Yanga tunamfahamu, mchezo wake tunamjua, wachezaji wake wote tunawafahamu, akina Chama tuliokuwa nao leo hii yeye ndio yuko nao. Kwa hiyo kwake Yanga ni changamoto kubwa sana.
Ni mchezaji gani yani aliyosajiliwa msimu huu anaweza akaperform vizuri katika mechi hii ya leo? Kwa upande wako?
Wapo wengi, ukisema waliosajiliwa wamesajiliwa wengi, na ukiangalia kweli mnyama ameleta wachezaji ambao wenye hadhi ambao tulikuwa tukiwataka wenye kiwango cha juu. Ukiangalia Mkwala yuko vizuri, ukiangalia Diblo yuko vizuri, yani ni wengi, ni wengi, ni wengi kusema kweli, siwezi nikasema kwamba au yuko hivi, hapana. Wote ni wachezaji wamesajiliwa, na wote wamesajiliwa kuweza kutumikia Simba, na wote wana imani wataleta matokeo ndani ya Simba Sports Club.
Kaka, mambo vipi?
Sio mbaya.
Unaitwa nani?
Naitwa Alhaji.
Unaitwa Alhaji.
Alhaji Ramadhani.
Mshabiki wa timu gani?
Mta Simba.
Mshabiki wa Simba?
Naam.
Kuna washabiki wenzako hapa wanazungumzia kuhusiana na dabi ya leo. Ananiambia kuwa mechi ya leo sio ya kutabiri. Wakimaanisha kwa Yanga kikosi ambacho kilicheza msimu uliopita bado ni kile kile, ikitegemea nyie mmesajili bado wachezaji karibia kikosi kizima mmebadilisha, ni kikosi kipya. Kwa upande wako wewe unaweza ukazungumzia, unazungumzia nini?
Mimi nakubali kwamba kikosi chetu ni kipya, ni kweli, lakini usajili wetu umekuwa ni mzuri, ni wa hadhi, lakini yote haya ni kwa ajili tunataka matokeo safi kwenye ligi kuu, lakini pia tunataka tunapokutana na mtani wetu na sisi tuwe tumejipanga kama tulivyojipanga sasa hivi. Kwa mimi kuanzia mechi ya leo ninaingia kushinda.
Yaani una uhakika wa kushinda?
Ndio.
Ndio.
Sidhani kama nitashinda ushindi mnono, lakini ninaingia kushinda kwa maana ni kuanzia 1, 2 hadi 5 na imani hiyo, kwa sababu ni kweli usajili ni mpya, lakini ni usajili mzuri, una wachezaji wazuri, una viongozi wazuri, una kipa mzuri. Kwa hiyo usajili wangu mimi naupenda, nimeukubali, na kuanzia juzi hata kwenye Simba Day ilionyesha kabisa kwamba Simba imejipanga, iko vizuri, japokuwa haikuwa kwenye upinzani wa ligi.
Lakini ilikuwa imeonyesha kabisa kwamba ni Simba ambayo ndio tulikuwa tunaitarajia iwepo leo hii. Kwa hiyo tumeikubali. Sidhani kwamba leo nina sababu nyingi za kusema kwamba sitashinda kwa kuwa Yanga yeye hajasajili. Hapana, amesajili ni kweli, lakini pia mimi nimesajili zaidi yake. Kwa hiyo mimi nina imani ya kuingia na kushinda.
Asante, shukran. Wanasimba anasema leo ni ubaya ubwela, lazima washinde, watoke na ushindi. Kaka, mambo vipi?
Safi bro, habari?
Habari.
Safi kabisa.
Wanakuita nani?
Mimi kwa majina naitwa Lewis. Lewis, Yeah, naitwa Lewis kutoka Kamungo.
Wanaitwa Lewis. Mshabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa Ubaya Ubwela, mwana Simba OG.
Wanasimba. Umemsikiliza mwenzako anakwambia leo ni ubaya ubwela.
Leo ni ubaya ubwela kweli kweli, kwa sababu ukisema ubaya ubwela ni maanake ni ubaya umerudi.
Ubaya umerudi.
Ya, ubaya umerudi kwenye NBC inayofuata, ubaya umerudi kweli kweli.
Kwa hiyo kwa upande wako unaweza ukazungumzia, yani kwa uaminifu wako.
Ukisema ubaya umerudi kwa sababu tuna mchezaji kama SGR Joshua Mutale.
Ndio.
Ya, tunaye mchezaji kama huyu nani huyu anayeweka tu Mkwara, Steven Mkwara tunaye anaweka tu.
Mkwala.
Kwa hiyo hakuna shida, yani ni ubaya umerudi, ubaya ubwela. Ya.
Kwa hiyo una uhakika msimu uliopita si mlipigwa 5 nyewe?
Swala la kupigwa tano ile kipindi kile ilikuwa ile ni tuseme tunasema imepita ile, na ndio maana tumekuja na msimu na msemo unaosema kwamba ubaya ubwela, maana ubaya umerudi. Kwa hiyo hawa wajomba wa Yanga hawa waangalie sana leo, inawezekana wakachezea nyingi sana, kwa sababu tuna ma MVP bro, huwezi ukaamini, yani tunayo watu ambao wanaweza wakachangiza matokeo pale. Yani hiyo leo ni mbaya, ni mbaya mno. Leo hatoki mtu bro pale kwa Mkapa.
Unaweza kanipangia kikosi cha leo ambacho kiki
Yaani mimi naweza nikakupa kwanza vidokezo fulani ambao kwanza hapo kwanza nikutajia hapo hivyo namba moja hapo.
Ndio.
Akikaa Ali Salim, alafu namba 2 anaenda Kapombe ambaye yule ni mzoefu wa dabi, si ndio?
Ndio.
Namba 3 huku kushoto si anaenda Mohamed Hussein. Hapa namba 4 hapa anasimama mwenyewe huyo Chimaloni, anaweza kawepo na mgeni mmoja ambaye si kwa jina bado sijamaki ya Chamo maybe ya Chamo anaweza kakaa pale.
Chamua.
Alafu hapo namba 6 tunamweka ule MVP ule kutoka wapi ujue? Kutoka Ivory Coast. Hapo namba 7 anaenda ujue nani? Anaenda udogo huyu nani huyu aliotoka nani huyu? Udogo huyu Chasambi maybe. Au kuacha Chasambi anakuja huyu udogo Edwin Balua.
Kwa hiyo Kibu Denis unamtoa katika na
Alafu Kibu Denis hayuko, Kibu Denis kila hatujamsamea. Alafu akija 11 huku anakuja huyu SGR Joshua Mutale.
Ndio.
Alafu hapo namba 10 unajua anasimama nani? Anasimama huyu jomba huyu nani huyu? Yaona nani Debora Fernandes. Alafu hapo namba 10 anasimama mnyama mmoja hivi anaitwa nani namba 10 hapa hivi yenyewe.
Ndio.
Namba 10 hapa anasimama huyu mjomba nani? Akisimama Debora Fernandes namba ngapi? Namba 8. Si ndio?
Ndio.
Namba 9 anasimama Steven Mukwala.
Jean Charles Ahoua.
Jencheze ya ua. Sasa usisabu ase tunakwanza kwa tumetunayo majembe ni wengi ase chali yangu kweli. Tunayo majembe ni wengi. Kwa hiyo ndio maana tunasema ubaya ubwela. Ubaya ubwela kweli kweli.
Basi.